Mtu mmoja amefariki dunia baada ya nyumba aliyokuwa akiishi kuteketea kwa moto mkoani Morogoro. Wakiongea kwa hisia, mashuhuda wa tukio hilo lililotokea maeneo ya Sabasaba manispaa ya Morogoro wameeleza kuwa chanzo cha moto huo hakijajulikana bado, huku wakitupia lawama kwa jeshi la zimamoto kushindwa kufika kwa wakati katika eneo la tukio na kusababisha moto huo kuteketeza mali zilizomo ndani na kusababisha kifo cha mtu mmoja aliyesadikiwa kuwa ni mzee na ni mgonjwa.
Ilikuwa majira kama saa 12 na dakika 40 nilikuwa natoka nyumbani. Sasa nilipofika barabarani nikaona kama vile kama kuna moshi juu ambao ni mkubwa, nikasogea kukuta kumbe nyumba inaungua. Basi tukaanza kutoa vitu. Ukiangalia fire ni hapa, miguu mitatu tu naikuta fire, lakini tumetoa vitu, tumezima maji kwa ndoo, yani tumezima moto kwa ndoo.
Hii kitu imesababishwa fire ya fire iko hapo. Yaani mita kidogo tu kufika kwenye hili tukio, wameshindwa kuja kuzuia huu moto. Gari sijui ni bovu, sijui maji ni hamna, gari linatoka Mzinga ndo linakuja kufanya hii. Sasa hatuelewi huyu mzee alikuwepo ndani au hayupo. Swala kama hili serikali tunaomba muwe mnafuatilia vitu kama hivi. Hivi vitu ni vikubwa. Mkoa wa Morogoro gari fire ndo inategemewa. Leo hii fire haina maji, sijui ni mbovu, wanashindwa kudhibiti hivi vitu. Nyumba imeteketea, na hii bila ya Mzinga ina maana nyumba zote hizi zilikuwa zinateketea. Serikali tunaomba muangalie hili swala. Vitu vya msingi ni hivi. Leo hii mama huyu kapoteza hii nyumba, akija kuangalia hivi na alikuwa hayupo, angekuja hivi sasa anakuja pressure anakufa. Hivi vitu vimesababishwa fire. Fire ni wazembe, tena wazembe wa kupindukia. Yaani ni wazembe fire. Wana kazi ya kupita kwenye maduka na kuangalia extinguisher, extinguisher. Wanashindwa kuweka maji kwenye magari yao.
Sasa wewe nyumba inawaka yote inaisha. Fire tunayo hapo. Wafunge ofisi basi. Haina haja kutukua na ofisi. Mpaka mwanajeshi katusaidia. Dakika 10 tu gari imefika.
Mkuu wa wilaya ya Morogoro Rebecca Nsemwa amefika katika tukio hilo na kuthibitisha kutokea kwa kifo cha mtu huyo.
Tumepata tukio la ajali ya moto leo asubuhi, na mpaka sasa taarifa tulizo nazo tumempoteza mtu mmoja, mzee wetu anaitwa Mzee Miti. Mzee anakadiriwa kuwa na miaka 80 plus, na inaelezwa kuwa alikuwa ni mtu mzima, lakini pia alikuwa ni mgonjwa, hivyo nadhani ndio sababu imeweza kusababisha ameshindwa kujiokoa na janga hili. Sisi kama serikali tunasikitika sana, lakini pia tunawashukuru sana wananchi wetu wa Morogoro. Kama mnavyoona ni wananchi ambao wana ushirikiano sana. Tatizo limetokea, wametoa taarifa kwa vyombo vyetu vya uokoaji.
Kaimu kamanda wa jeshi la zimamoto na uokoaji mkoa wa Morogoro Emmanuel Ochieng akawa na haya ya kueleza.
Tuliweza kufanya mawasiliano na wenzetu wa jeshi la Mzinga kwa ajili ya kuomba gari au mtambo wa kuzimia moto ili iweze kufika kwenye eneo la tukio. Lakini baada ya hapo askari wetu wakawa wamekuja kwa miguu kutoka kituoni kwetu, kwa sababu sio mbali sana, ili kuweza kuja kukabiliana na tukio la moto ambalo lilikuwa tumepata wito. Sasa baada ya askari kufika, walianza kuzima moto kwa njia za kienyeji kwa kutumia ndoo za maji, na baada ya hapo Mzinga waliwahi kufika kulingana na umbali kutoka Mzinga mpaka hapa eneo la tukio. Baada ya kufika Mzinga, tulishirikiana nao na tuliweza kutumia mtambo wao kwa kushirikiana nao kwa ajili ya kuweza kuzima moto ambao kumetokea hapa. Kisha moto mkoa wa Morogoro, kwa hapa mjini tuna mtambo wa kuzimia moto ambayo ni Fire Tender ZT 0052 ambayo tunaitumia. Lakini nataka niseme kwamba mtambo ulipata hitilafu, na hapa napozungumza mpaka sasa hivi fundi wetu, mtaalamu wetu wa mitambo anaendelea na matengenezo.
Kutoka mkoani Morogoro, Happiness Mremi, Mlimani TV, Elimu Kwanza.